Mtu mmoja jamii ya Kimasai anafahamika kwa jina la Tumbiana Abdalla mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa wilaya Mvomero mkoani Morogoro, amefariki dunia mara baada ya kushambuliwa na tembo usiku wa kuamkia Mei 20 mwaka huu. Tukio hili la kusikitisha linaleta majonzi, simanzi na vilio kwa wakazi wa kata zilizopo jirani na hifadhi ya Mikumi, ambapo wanaeleza kumekuwa na mfululizo wa matukio ya mauaji yanayosababishwa na tembo. Kwa mujibu wa baba mdogo wa marehemu, anasema tukio hilo limetokea majira ya saa 2 usiku wakati marehemu akitoka kwenye mizunguko yake akiwa na wenzake wanne, ndipo tembo alianza kuwakimbiza, ambapo yeye alidondoka kisha kuchomwa na meno ya tembo maeneo ya mgongoni na mguuni. David Kadomo ni afisa kitengo cha ujirani mwema kutoka hifadhi ya taifa ya Mikumi. Pamoja na kueleza masikitiko yake kutokea kwa tukio hili, anasema mpango wa sasa ni kuendelea kuweka doria katika maeneo yote yanayozungukwa na mnyama tembo ili kuweza kuwanusuru wananchi na vifo vitokanavyo na wanyama hao.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Sauyaki, marehemu ananiita baba mdogo. Mimi natoka Kimamba, kijiji cha Madoto, lakini tukio hili nimelisikia jana saa 2 ya usiku. Kabidi tutoke usiku huo huo na kufika eneo la tukio. Kweli tukamkuta marehemu ameuawa, alichomwa na meno mgongoni na jino hili limetokea upande wa pili tumboni, lakini pia alichomwa na kwenye mguu mpaka ng'ambo ya pili. Lakini walikuja watu wa TANAPA pamoja na kituo cha polisi Doma, walikuja na daktari, wakaja wakamfanyia uchunguzi, lakini pia waliruhusu mwili wa marehemu jana hiyo saa 7 usiku tukapeleka mochwari mkoani Morogoro. Lakini leo jitihada ndio hizo, tumemleta marehemu kuja kumzika. Lakini kama babake mdogo ninaumia sana na ninasikitika kwa sababu marehemu ameacha wake wawili na watoto wengi tu, zaidi watoto 15. Sasa je, wenzetu wa TANAPA kwa hili jambo linalotokea mara kwa mara kuhusu wanyama pori kuwaua binadamu, wao wanachukua action gani? Kwa sababu jitihada kama hii gharama ni ya kwetu. Mambo ya kununua jeneza tumenunua sisi, lakini pia pamoja na hayo bado tumempoteza binadamu. TANAPA pamoja na serikali kwa ujumla, wao wanachukua jukumu gani? Sababu naona jambo hili linajirudia mara kwa mara kila siku. Serikali inachukua jukumu gani? Kwa nini wanyama hao tembo wasirudishwa warudi kwenye hifadhi? Kwa nini wanatapakaa kwenye makazi ya wananchi? Serikali inachukua jukumu gani? Na mwisho wake itakuwa lini?
Kalaita Petro kutoka Parakuyo. Marehemu ni kaka yangu ambaye amepatwa na maswaibu ya kuuawa na huyu mnyama tembo. Hii inaitwa tembo ameua tena. Si mara moja, si mara mbili, si mara 10. Matukio haya kuwa yanajirudia, huku tembo wakionekana wamekuwa vitu vya thamani sana. Tembo kwa mwaka huu mmoja zaidi ya watu 10 tumewapoteza. Najaribu kuwaza kwa sauti. Tembo wamekuwa watawala. Kwa machungu haya nakosa namna gani ni shauri serikali. Lakini kwa mambo mawili matatu, serikali ichukue jukumu la kuoanisha kati ya maisha ya mwanadamu anayezaliwa na mama wa Tanzania na maisha ya mnyama wa porini. Kipi kina thamani? Ni heri Mtanzania afe, tembo abaki waje waone watalii. Tunafaidika nini kupata $1 huku umempoteza Mtanzania?
Kwa jina naitwa Mchungaji Sara Kuresoi, ninaishi hapa Mkata, na sisi tuna malalamiko ambaye tunanyanyasika sana kwa ajili ya wanyamapori ambaye sasa ndio wamepata thamani kuliko wananchi. Kwa hiyo sisi tunalalamika sana, kila siku watu wanauawa na tembo, si baba, si mama, si mtoto, si kijana. Kwa hiyo tunaomba serikali asikie kilio chetu.
Kwa jina langu naitwa Ibrahim Oloishiro Kalaita, Mimi ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kuhusu swala la tembo, kwa kweli wamekuwa tishio, wamekuwa ni moja ya vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya watu, kwa sababu matukio yamekuwa ya mara kwa mara. Juzi tu hapa kati kuna mwananchi wangu hapo aliuawa na tembo mwingine hapo kwenye kijiji cha Ngaite, na ni mfululizo wa matukio yanayofanana haya. Sasa kutokana na matukio haya kuwa mengi, wananchi hawana amani, hakuna amani kabisa. Na ombi letu kwa serikali, tunaamini kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawezekana hizi taarifa hasimfikii. Mimi na washaka kwamba huenda taarifa hizi hazimfikii, sababu zingemfikia ipasavyo, naamini angechukua hatua.
Majina yangu ni Afisa Uhifadhi Mkuu David Kadomo kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Ni afisa wa kitengo cha ujirani mwema katika hifadhi yetu ya Mikumi. Ni tukio la kusikitisha na sisi kama hifadhi tumesikitishwa, na kwa kweli tunafanya jitihada mbalimbali zinazohakikisha kwamba angalau madhara mengine hayatokei. Kama hifadhi na kupitia wizara yetu na Maliasili na Utalii, hifadhi tumetenga kikosi maalum kwa ajili ya kufanya doria katika maeneo yote ya kata hizi, kwa maana ya kata ya Doma, kata ya Msongozi, kata Mangae, kufanya doria kuhakikisha kwamba tunadhibiti wanyama hawa wasije wakaleta madhara kwa binadamu. Kwa kweli tunafanya kazi usiku kucha, askari wetu hawalali kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanadhibitiwa. Tukio lililotokea jana limetokea majira ya usiku, na uzoefu wetu unaonyesha kwamba tembo huwa anakuwa anafanya kazi zaidi sana usiku zaidi kuliko hata mchana. Wito ambao tunautoa kwa wenzetu wanaopakana maeneo ya hifadhi ambapo wanyama wanapita, ni vizuri kuchukua tahadhari inapotokea sasa ni usiku. Kama huna ulazima wa kwenda popote tunapokwenda, ni vizuri ukatulia nyumbani, kwa sababu usiku uoni wako unakuwa ni hafifu, na vile vile wanyama hao sasa wanakuwa wao ni rahisi kuweza kukuona.